Ndugu mtazamaji, baada ya kupata break fupi, niko na mtumishi wa Mungu ambaye jina lake sio geni kwako tena, anaitwa Mr. Modest Kuwani na ni mwimbaji wa mziki wa gospel. Kama pale tulipoishia, tunaendelea kwa sababu ya kuweza kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Kama nitakuwa na mbana sana, andika komenti yako hapo ili nimpe nafasi naye ya kujiachia. Mtumishi, karibu.
Yes, asante.
Baada ya kukupa mavibwagizo yangu mambo ya nini na nini na nini, wewe umeenda kunywa maji umerudi. Haya, tuambie.
Kwanza ni tumalizie kwanza pointi la kwanza kabla sijamalizia pointi la pili ambayo la dawa za asili.
La dawa za asili. Naelewa, ndo pointi yako nayoitaka ya.
Yes. Yeah.
Lakini kumbuka sababu za pointi ya asili, dawa za asili ni swala zima la uaminifu kati ya sisi na sisi. Tuendelee.
Yes. Kitu kimoja kwanza nimalizie katika pointi la dawa za asili.
Ndio.
Kutumia dawa za asili kama ni kwa matumizi mazuri kwa ajili ya kuponya mwili wako unaumwa, hiyo sio kwa lengo mbaya.
Matumizi yake. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama ni kwa matumizi mabaya, kama unayatumia kwa ajili ya kuathiri mtu ama kufanya kitu chochote kibaya vile kwa mtu, hiyo ndo vibaya, ndo uchawi.
Kama ndio. Ndio. Ndo uchawi sasa huo.
Yes, ndo hapo ndo vibaya kabisa.
Yes. Okay.
Lakini kama unatumia dawa ya asili, no, hata Ezekiel alipona kupitia dawa za miti.
Kwa mfano ule wa jipu uliousema.
Yes, yes. Na magonjwa mengi sana Biblia inatushuhudia kama mti ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kwa ajili manufaa ya kumponya mwanadamu.
Ndio.
Nikwambia kitu kimoja.
Ndio.
Afrika zamani sana kulikuwa kuna operation.
Ndio.
Je, watu walikuwa wazai?
Wanazaa?
Afrika zamani kulikuwa kuna magonjwa kama kansa, kama nini. Unajua ni kwa nini?
Labda hiyo uizungumzie kama mtumishi wa Mungu.
Ha?
Uizungumzie kama mtumishi wa Mungu. Mimi naweza nikasema sijui ni kwa nini. Kwa sababu mimi vitu kiukweli kipindi nazaliwa mimi sikujua kama kuna vitu vinaitwa kansa, kuna vitu vinaitwa sijui pressure za kushuka na kupanda.
Okay. Kipindi cha mababu zetu, kipindi cha mababu zetu pia Afrika, watu walikuwa wanatumia madawa ya asili na magonjwa yalikuwepo, kichwa kuuma, kifua kikuu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Eske watu walikuwa wazeki, walikuwa wanakufa sababu wanatumia madawa yale
Hapana, walikuwa wanazeeka na walikuwa maisha yanaendelea, na ikifikia wakati wa kufa wanakufa.
na walikuwa wanaishi. Yes. Kwa hiyo kwamba madawa ya asili ni madawa ambayo pia yanakuwaga yanasaidia. Nikwambia kitu kimoja, kuna mtu hapa ambaye anamjua alitaka kukatwa mguu hapa Marekani. Watu wanataka kwa mkate mguu kwa sababu kisa amevunjika mifupa.
Ndio. Ndio.
Asema kwamba wewe hii mifupa haiwezi kuunganishwa tena, kwa hiyo lazima ukatwe mguu.
Ndio. Ndio.
Akasema oh, mimi siwezi katwa mguu.
Ndio.
Ikabidi aagize dawa kutoka kule Afrika zije zimsaidie. Alivyotibiwa hizo dawa za asili na akakuwa vizuri, akapona. Kwa hiyo kwamba hapo kuna ubaya gani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtumishi wa Mungu, dawa zinaagizwa na zinakuja?
Sio dhambi. Yes. Na sio dhambi kutumia dawa za asili.
Naomba nikuulize tena, dawa zinaagizwa na zinakuja?
Yes.
Okay? Afu huko mbele nitakuuliza kitu tena.
Yes. Kwa kwamba sio dhambi kutumia dawa za asili kwa niaba njema, lakini kwa niaba mbaya, hiyo ndo ubaya zaidi sana.
Ndo ubaya.
Yes. Kwa kwamba wale watu ambao wanachukuliaga oh, kutumia dawa za asili maybe ni mambo ya mashetani, mashetani ni mambo ya giza giza, hiyo sio kweli, sio kweli.
Okay. Tukija kizungu, kuna dawa za kumfanya mtu zimrudishe kwenye uhalisia za nguvu zake za kiume, kwa sababu ndo kitu ambacho ujumbe wa leo nilionao kuhusu, ama ma question mengi yako hapo kwa upande wa vijana ambao nimewakuta wakilalamika kuhusiana na hizo habari, na sio vijana ambao hawako nje ya ndoa, no, ambao wameoa kabisa na sherehe na kila kitu.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu na kwa utafiti wangu wa afya ya mwanadamu, daktari ni mtu ambaye unajua kama wewe una gari.
Yeah. Ndio. Ndio. Na gari ndio.
Yes.
Ndio.
Ukiwa na gari yako kuna sehemu unaandika kama check engine.
Check engine, change oil.
Yes. Kipindi change oil, oil check.
Yeah.
Kwa kwamba kipindi unatembea nayo inakuwa iko na matatizo matatizo.
Yeah. Ndio.
Kwa kwamba ile gari unapoipeleka kwa fundi, fundi anaangalia tatizo inakuwa nini, anirekebisha.
Ndio.
Na hata hivyo kwa nguvu za kiume, wale wenye matatizo ya nguvu za kiume, hiyo ni matatizo tayari, ni magonjwa tayari.
Ndio. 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 Waende kwa mafundi wakarekebishwe.
Unaweza ukaenda kwa dokta ukamwambia dokta, mimi najisikia hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu
Hapa Marekani. Hapa Marekani.
hapa Marekani wanatibu, watamsaidia. Dokta atampa ushauri wa kumsaidia na kuangalia kipi gani anaweza kumsaidia. Na kama vya dokta vikishindikana vya hapa Marekani, basi unaweza ukaagiza dawa Afrika wakaweza kukusaidia.
Okay.
Sababu kwamba kwa kijana kama umri kama wako, kama jinsi mimi nilivyoambiwa na babu yangu, ukiwa kijana kuanza miaka 15 upandisha mpaka miaka 55, ukiona kama unaanza kuwa na upungufu hapa na matatizo, hasa kutoka 15 mpaka 40, ukiwa na matatizo yoyote hapa ya nguvu za kiume, wewe umeathirika.
Ndio. Ndio. Okay.
Yes. Kutoka 40 mpaka 55, ukiwa na mapungufu hapa, wewe pia unaweza kuwa unaendelea kutumia, itakuwa ni mambo tena ya kuathirika ya uchafu umejaa kwenye mwili wako.
Ndio.
Unaweza ukaendelea kufuatilia jinsi gani ya yes, mwili wako uwe vizuri.
Kufanya detox na nini, yeah. Okay.
Kwa hiyo kwamba kila mtu anapojisikia udhaifu huo ambao unatawala watu na unasumbua watu kwa sasa hivi, watu wengi, na unaharibu saikolojia, nenda ukamwone daktari akapata kukusaidia, ama agiza madawa kwa watu ambao wanajua madawa za asili wakaweza kukusaidia na utakuwa vizuri. Maana ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe elimu yako ni kwamba kutokana na masuala ambayo nimekuuliza kuhusiana na habari za vijana ambao wako ndani ya ndoa na wanalalamikiwa na wake zao kwamba nguvu za kiume ni chache na nini na nini na nini.
Hivyo
Tiba yake ni kwamba waende kwa madaktari wakapata ushauri na ikishindikana watumie tiba mbadala ambayo ni dawa za asili.
ushauri, yes, za asili pia wapate hivyo, yeah. Sababu kwamba
Lakini Marekani hawakubali kupokea hivyo vitu, wanaviita mihadarati.
no, dawa za asili zinakuja.
Inakuwaje?
Ukiposti dawa ya asili inakuja bila tatizo.
Yeah. Inafika. Umewahi kuposti?
Mimi dawa ya asili, mimi nikwambia kitu kimoja, mimi hata nyumbani kwetu wanajua mimi huwa ni mtu ambaye naamini sana tiba za asili kuliko tiba za kizungu.
Yeah. Ndio. Okay.
Yes. Kwa hiyo hata nikisikia tumbo kuuma, tumbo yangu inauma sasa hivi, kuliko kutumia vidonge, bora nitafute ile mizizi ambayo inaitwa ubya.
Okay.
Kuna mizizi fulani inaitwa ubya, bora nikunywe ile na nitakuwa vizuri.
Hapa Marekani kuna wimbi la corona, uviko 19, COVID-19.
Yes. Yes. Yes.
Wewe kama Modest Kuhani umechanja kwa ajili ya kujidhibiti na hayo maambukizi ya hizo bakteria kutoka kwenye hao bakteria wanaitwa COVID-19 au uviko 19?
Yes. Mimi siwezi nikachanjwa na wala sijachanjwa kulingana na sijapata uelewa kulingana na chanjo yenyewe.
Haujaeleweshwa vizuri.
Yes.
Kwa lugha yako unataka ueleweshwe kwa lugha yako ya Kiswahili ama kwa mfumo gani ambao?
Hata lugha yenyewe ya Kiingereza.
Kwa sababu hata televisheni zinazungumza, madaktari wanasayansi wanazungumza, wanasema it is very dangerous. Kwa hiyo watu wanatakiwa watumie hizi vaccine, wajichanje ama wachanjwe, wachanje kwa Kiswahili kizuri na wawe safe hivyo. Wewe kwako inakuwaje?
No, kitu kinachonipa challenge ni kitu kimoja. Wewe una chanjo, right? Lakini wanakuambia unaweza bado ukaambukizwa.
Nimechanja lakini bado naweza kuambukizwa.
Umechanjwa lakini bado unaweza ukaambukizwa. Maana chanjo, yes, ipo.
Hiyo ipo.
Umechanjwa lakini bado unatakiwa kwanza kutumia barakoa.
Hiyo ipo.
Yes. Kwa kwamba sasa mwenye hajachanjwa anaweza pia akafanya nini?
Akatumia barakoa na ndio.
Akaambukizwa, akaambukizwa na akaambukiza, na mwenye amechanjwa anaweza akaambukiza na akaambukizwa.
Ndio.
Sasa kwa nini ni chanjo?
Kwa nini uchanjo?
Yes.
Chanjo kwanza afu mengine yafuate.
No, maana ya neno chanjo, chanjo ni protection.
Ni kinga.
Yes.
Kinga.
Yani protection.
Yeah, ndo kinga kwa Kiswahili.
Ukisema kwamba mimi nina, yes, uko na kinga.
Unajiprotect kwa jambo fulani.
Yes, unajiprotect na kitu fulani lisikuzuru.
Nimevaa bullet kwa ajili ya risasi likiingia lisiingie kwenye mwili wangu.
Yes, lisiingie, yes. Okay. Hiyo ni protection. Kwa kwamba sasa unapokuwa uko na protection ambayo kwamba wanakuambia tena haidaweza ukapata haya magonjwa.
Yani una bulletproof ya kuzuia risasi afu unapigwa risasi inapita.
Sasa linaingia.
Ndo maana yake unataka kuniambia una haki ya kuvaa hiyo bulletproof? Si bora uivue ubaki na kanzu yako hiyo.
Bora uivue, maana ni kama vile vile tu.
Bwana, asante sana. Nilikuwa na Modest Kuhani, na kumbuka hii ni Manye Media na bado tuko hapa. Nina maswali mengi ya kumuuliza kadha wa kadha, na leo nimempata, sidhani kama nitampata tena, na nikimpata tena nitakutana naye kwenye vitu vingine vinavyoendelea. Modest, tumalizane kwanza na hizo mambo za asili.
Yes.
Katika mambo ya asili kuna mambo yanaitwa uchawi. Hapa Marekani unayapokeaje ama umeyasikiaje?
Uchawi upo. Kwa Afrika na kwa wazungu uchawi upo.
Upo. Yeah.
Lakini uchawi ni tetesi kubwa sana ambayo linasumbua sana kwa jamii ya Afrika ambayo iko hapa Marekani. Na sasa hivi inazidi kuleta wasiwasi mkubwa sana. Unajua pale zamani kipindi watu bado wanakuja hapa Marekani, watu walikuwa wanaogopa, hata wachawi walikuwa wanaogopa kuja na uchawi, na watu walikuwa wanaamini kama huku madawa ya kienyeji ya kiuchawi, watu ambao kwa kuroga watu wengine haiwezi kawezekana katika hizi nchi za kizungu.
Ndio. Na uchawi wao za kizungu yapo.
Lakini baada ya wachawi kuja wakaona, mbona linawezekana?
Mbona vinawezekana?
Yes. Kwa kama baada ya kuona kama linawezekana, ndio maana wanaposti mambo yao.
Lakini kwa ushauri wangu mimi kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu, tusifanye jambo kwa kuathiri watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kama ni madawa ya kienyeji ambayo unaweza kuyatumia kwa ajili ya manufaa ya mwili wako, kwa ajili ya tiba, ni jambo la heri. Lakini kama ni kwa ajili ya kuathiri mtu mwingine, sio vizuri.
Tumekuwa na matukio hapa kaza wa kaza, mtu ameumwa kichwa amekufa, mtu aliamka asubuhi kaenda kazini kapata accident, afu accident yenyewe ukiisikiliza haina mantiki haina nini, amekufa. Vijana wanakufa, kuna binti alichukua ujauzito na nini amekufa. Kuna watu wanalalamika usiku wanakutwa vinyesi kwenye nguo, kwenye shuka hapa Marekani, wanalalamika hivyo, wanakuta walikuwa wamelala hivi, mara wamelala hivi, mara huyu kalala chini hivyo, mambo ikaeka fulu nini. Hiyo ni inatokana na nini?
Nikwambie kwamba tatizo ni kitu kimoja, kwamba sasa hivi watu wamejua kupost madawa.
Na kwa nini vimeanza?
Kwa hiyo yes.
Na ndani ya madawa na posti na uchawi pia.
Kwa hiyo kwamba kwa zile tiba za asili ambazo watu wameruhusiwa kupost, wanapost na vitu vya kuathiri watu wengine. Sasa vile vitu vya kuathiri watu wengine sio vitu vyema kufanya hivyo, kwa sababu kwamba tatizo kubwa sana katika sisi jamii ya Kiafrika.
Yeah.
Yes, jamii yote ya Kiafrika, mtu anayeendelea ndio huo ambao tunatakaga tumwangamize.
Tumshushe.
Yes. Sasa wazungu, mtu akiendelea wanamsaidia azidi kuinuka.
Wanamsaidia kumsaidia kwa azidi kuendelea.
Mfano nikwambia kitu kimoja, kule Afrika tulipokuwa, kuna jamaa fulani alienda kusoma masomo chuo kikuu, akagraduate, akamaliza, watu wakafurahi, akarudi sasa nyumbani kuja kusalimia familia.
Kuja kusherehekea.
Baada yeye kuja tu, kuna mtu alienda kumwagia unga kama furaha ya Kiafrika, kumwagia unga hivi na akachanganikiwa, akawa chizi.
Akawa chizi.
Kwa hiyo yule mtu ambaye tunamtegemea kwamba anaweza kuja kuleta maendeleo, akaja kuinua jamii yetu ya Kiafrika, ndio huyo huyo ambaye tunakuwa tunampiga konzi ili akufe.
Yeah.
Sasa hiyo sio kitu kizuri.
Wewe ni raia wa nchi gani? Kwa mara nyingine nataka nikuulize.
Mimi ni raia wa Kongo.
Wa Kongo.
Yes.
Rais wako wa sasa ni nani?
Ha?
Rais wako wa sasa ni nani?
Rais wangu wa sasa ambaye yuko madarakani.
Ambaye yuko madarakani kwa nchi yako ya Kongo ni nani?
Yaani rais wa Kongo humjui?
Nakuuliza wewe, labda wewe utakuwa mjui, nikakusaidia.
Ha? Anaitwa Felix Tshisekedi.
Felix Tshisekedi.
Yes.
Una imani na rais wako?
50%.
50%.
Yes.
Good. Hivi wanavyofanya watu wa Afrika kupokea vitu kutoka uzunguni, madawa ya chanjo na nini na nini, kwako wewe unaizungumziaje?
Unajua wazungu walianza kututawala kifikra na kila kitu. Kwanza nikuonyeshe kitu kimoja.
Ndio.
Haone wewe uko Marekani hapa, ukipata uraia wa Marekani, ukitaka kusafiri kwenda Afrika, pale kuomba visa ya Afrika kuingia pale, wewe Marekani, haiombi mpaka uikate hapa ama upeleke ma request mengi mengi. Alafu lakini akiwa Mwafrika aje kwenye hizi nchi zao, yani unapita process nyingi nyingi sana kuomba visa nini na nini.
Na inawezekana usifanikiwe.
Yes, na inawezekana wakakwambia kwamba tumekataa visa yako. Oji nini, unataka kufanya nini, unakuja kwa malengo gani, umejiandaje, nini, una pesa ngapi,
Una kwenye akaunti una nini? Ukifa huku utazikwa wapi?
ya kwa kwamba yes.
Utarudi vipi maiti kwenu?
Lakini kwenye nchi zetu sisi, yes, kwenye nchi zetu sisi wenyewe wanafika, yani anachukua visa pale pale airport na anaingia moja kwa moja.
Utakaa kwa siku ngapi? Hilo ni tatizo eh?
Yes. Na pale ndo wazungu waliweza kututawala sisi wa Afrika kisaikolojia.
Psychological.
Kwa kwamba ukiangalia kwamba kwa hilo swali lako la pale Kongo, watu wanapeleka hivi, wanapeleka watu wachanjwe nini na nini.
Sio Kongo tu, mpaka Tanzania juzi wamepeleka ya.
Tanzania, tuseme kwamba Afrika nzima na duniani nzima, yes.
Baada ya kifo cha Magufuli waliofanya matukio yao saizi wanaingiza dawa.
Waafrika wanakuwa wepesi kupokea na kukubali hata vitu ambavyo wako na dugudugu navyo, kulingana kwamba hakuna kitu ambacho wanajihisi kama wanaweza wakakiweza, tofauti na wazungu kuwawezesha. Na ndio kitu hicho ambacho Rais John Pombe Magufuli alikuwa hana imani katika hilo.
Okay.
Na ndio maana kwamba yeye alikuwa kila wazungu akisema hivi, yeye anaenda negative.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Okay. Asante sana mtumishi wa Mungu Modest Kuwani kwa muda wako. Nashukuru sana na mambo mengi ya kukuulizia, lakini acha nikupe time ya kwenda kufanya vitu vingine ambavyo unaweza kuanza kwenda kuvifanya kwa muda huu, na nikipata wasaa mwingine naweza nikakupatia mwaliko tukakutana kwenye meza ya Manye Media tukazungumza. Ila tu hata kama tunazungumzia habari za nguvu za kiume, unaweza ukachukua keni ukaenda kumpelekea hata mwanao.
Nenda kama una upungufu wa nguvu za kiume, nenda kwa dokta ukapima afya yako.
Mimi niko poa.
Mimi niko fresh.
Yeah, nenda kwa dokta ukapimwa afya yako ama agiza dawa vizuri, sababu kwamba hiyo ni ugonjwa kama magonjwa mengine.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo wewe una imani kwamba upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume ni ugonjwa kama magonjwa mengine?
Yes. Yaani kwamba ukiwa unaumwa nguvu za kiume unajihisi kwamba wewe kabisa hauko vizuri, sababu kwenye mwili wako.
Kiimani unaweza ukamwombea mtu ambaye ana matatizo hayo na mambo yakarudi yakawa fresh?
Kumwombea na akapata nguvu zile nguvu zikapata kumrudi.
za kiume,
Unajua kitu kimoja ni kwamba zaidi sana kwa upungufu wa zile nguvu za kiume. Kila mwanaume ambayo amezaliwa duniani ambaye amekamilika aliumbwa yuko na nguvu zile za kiume. Lakini kama madhara mengi yalikuja kutokea ni kulingana kwamba na vitu ambavyo watu wanavitenda tofauti na vyakula. Kuna watu ambao pia wanakuwa katika ile mazingira ya nani ya kufanya ponyeto, sijui kama una yes, kama yes,
Tofauti na vyakula. Na punyeto, naelewa kufanya punyeto, kuangalia pono, kuangalia ex kwenye simu, kwenye
kuna mtu anaangalia picha za ex kwenye nani, kwenye simu yake, alafu anajisikia mwili wake umepata kumsumbua sana, anaingia mwenyewe anaanza kufanya ponyeto.
simu nini, shauku, anafanya punyeto,
Sasa ile ponyeto ile nani ile nani ngozi ya nani ya mguu ya mwanaume na ile mishipa yake sio migumu sana, huwa iko laini sana.
mishipa,
Sasa hii ngozi ya nani ya mkono inakuwa iko ngumu sana.
Laini sana, ni kama kama unaoga na brush ya kuosha chuma, msasa, yani unatumia msasa kujisugulia nao bafuni,
Yeah. Yes, ni kama yani ni kama yes, yani ile brush ya kuosha hata pine kabisa una yes.
si ndio? Msasa unaitwa msasa, yani msasa unaweza ukaosha chuma afu unautumia kwenda kuoga nao bafuni.
Yeah. Yes. Unaitumia kwenye uso, nadhani utakuwa salama.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwamba hiyo imekuja kutokea.
Nafikiri hayo ni maneno ya mwisho ya Modest Kuhani, na amenielimisha, amekuelimisha. Kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe kwenye Manye Media, endelea kucomment na endelea kutoa dukuduku zako zozote ambazo unahisi labda sisi tunahitaji tuziwakilishe kupitia hapa, ama wewe unahitaji tuziwakilishe kupitia comment yako. Jisikie huru, jisikie fresh, kwa sababu sisi ni watu wa moja, tuendelee kuwa pamoja. Asante sana Modest Kuhani, na endelea na huduma yako ya uimbaji.
Haya. Asante sana.
Endelea na kila kitu ambacho Mungu anaweza kukuruhusu kufanya. Tutakuwa pamoja. Mimi sio wale wanaosema tuko nyuma yako. Mimi nitakuwa mbele yako kukuangalia, na nitakapoona kuna mapungufu nitakwambia, nitakapoona umefanya vizuri nitakusifia, kama kawaida ya Waafrika kuwasifia Waafrika wenzao.
Okay, shukrani sana na uwe na siku njema.
Asante.
Haya.
Bye. Niachie mic yangu mwanangu, usiondoke nayo.
Twende kula. Ushapata nyingi.